Mpenzi mtazamaji, karibu kwa uchambuzi wa lesoni juma hili, ikiwa tuko katika somo la 9 na mada ambayo tunaangazia katika juma hili ni pambano la ulimwengu mzima, ikiwa ni katika wiki ya Februari 22 hadi Februari 28. Na kama ilivyo ada, kabla ya kuanza tutampisha mwalimu Eric aweze kutubariki kwa ombi. Karibu mwalimu.
Haya, tuombe na tuombe. Mola anaishi mahala pa siri juu mbinguni, tunalihimidi na kulishukuru jina lako kwa ajili ya wakati huu ambao umeweza kutuwezesha ili hapa tuweze kuja pamoja na kusoma ama kuangalia maandiko matakatifu. Kwa hiyo Baba, tunakuomba kwamba kabla tufanye hivyo, Roho yako Mtakatifu aweze kuwa kiongozi wetu, atuongoze sasa na hata milele. Tunaona kuamini katika jina la Yesu.
Amina. Naam. Fungu la kukariri linapatikana katika kitabu ni cha Mwanzo sura ni ya 3 aya ni ya 15, nayo inasema, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Mwalimu, sijui kama unaweza ukatuelezea dondoo ya muktadha wa aya hii.
Dondoo ya muktadha wa aya hii of course tunaipata katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 3 mstari wa 15, ambapo Mungu ameweza kuumba binadamu, akamweka katika shamba la Edeni na akaweza kumwambia kwamba asiweze kula tunda ambalo alikuwa ameweka katika mti wa kati. Shetani akaja akawasababisha ama
Akawachochea.
Akawachochea ili wakaweza kula lile tunda.
Naam.
Sasa Mungu akaja kwa ajili hiyo binadamu tunaona kwamba aliweza kuanguka kutoka hali ile ambayo alikuwa ameumbwa, ambayo ni ya kwanza, ambayo ilikuwa ni hali takatifu. Kwa hiyo shetani alipomchochea na akaanguka, Mungu akaja ili kwa ajili ya kuleta gospel, tunasema kwa Kiswahili Injili ambayo Habari njema Ambayo ndio hii sasa anainukuu hapa akisema ataweka uadui kati ya shetani na mwanamke.
Injili, ama habari njema. Naam.
Lakini jambo hili ama hatua hii ambayo Mungu alichukua ilikuwa hatua ya maana sana kwa sababu Mungu alipoumba Adam alikuwa na hali takatifu, lakini alipochochewa akaanguka, ile hali yake takatifu iliweza kudegrade.
Kwa hivyo waliweza kuzama dhambini.
Waliweza kuzama dhambini.
Naam.
Na walizama dhambini sana.
Naam.
Ambayo kwamba lazima Mungu angefanya kitu.
Naam.
Kwa hiyo jambo ambalo tunaloliona ni kwamba hatua hii ambayo Mungu alichukua ilikuwa ya maana sana, kwa sababu asingeichukua binadamu na shetani wangeungana na kufanya urafiki kupiga Mungu vita.
Naam, ukisoma katika kitabu ni cha Mwanzo 3:14 tunaona Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umefanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Mwalimu, kwa hivyo tunarejelea. Naam.
Huo uadui ilikuwa wa maana sana kwa sababu kama nilivyosema, Mungu asingeweka uadui kati ya joka au kati ya Mwanamke na joka.
Naam. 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 Mwanamke na joka. Naam.
Mwanamke na joka wangeungana kumpiga Mungu vita. Kwa hiyo ilikuwa hekima ya Mungu kwa kuona mbele, akasema kwamba mwanamke na joka ni watu ambao wanafaa kuwa na uhadui, si urafiki.
Naam. Naam. Naam, asante kwa hoja hiyo. Mwalimu, katika kichwa cha lesoni tunaona ni pambano la ulimwengu mzima. Kuna watu ambao wanasema pengine hakuna pambano kuu. Inakuwa vipi mwalimu? Je, wako sawa ama sisi ndio tunakosea? Kuna pambano mwalimu?
Pambano kama unasema, kama wewe ni Mkristo na unasema kwamba hakuna pambano kuu katika Biblia, basi hujaweza kusoma Biblia.
Naam.
Sisemi hivyo kwa kejeli, na maanisha kwamba kusema kwamba kama unakataa kwamba kuna pambano kuu kati ya Mungu, kama kati ya Yesu to be specific, kati ya Yesu na shetani, basi wewe hujasoma Biblia.
Kejeli. Naam. Naam. Naam.
Ama kama umesoma Biblia haujazingatia mambo ambayo unayasoma. Pambano hili ama tuseme tu pambano ambayo ni vita kuu, Ni hoja ambayo imedhihirika kutoka kitabu cha Mwanzo hadi kitabu cha Ufunuo.
Naam. Mwalimu, hata kutokana na hii aya ambayo tumesoma yenyewe, mwalimu, unaona
Hii aya yenyewe ni wazi kwamba kuna pambano kati ya Mungu na Shetani.
na mwalimu, tunaona kuna uadui. Mwalimu, sijui kama tunaweza kusoma kitabu ni cha Yohana wa kwanza 3:8, Yohana wa kwanza 3:8 ili tuweze kudhihirisha, je, kuna pambano ama hakuna pambano? Kwa sababu mwalimu, hii ni hoja ambayo imekuwepo tangia jadi, watu wakisema kwamba hakuna pambano. Waraka wa kwanza wa Yohana 3:8 inasema vipi?
Waraka wa kwanza. Waraka wa kwanza 3:8 nasema kwamba atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi.
Mwalimu, kwa hivyo tunaona kuna makundi mawili hapa, kuna Ibilisi na kuna mwana wa Mungu.
Mwana wa Mungu
Mwana wa Mungu anadhihirishwa kufanya kazi gani? Kuzivunja kazi za Ibilisi.
kuzivunja kazi za Ibilisi. Sasa swali tunafaa kujiuliza kwa ni kwamba ni kazi gani hizi za Ibilisi ambazo mwana wa Mungu amedhihirishwa
Kwa hivyo naam, naam, kuzivunja.
kuzivunja
Mwalimu, hata kwenye aya yenyewe tunaona shetani alikuwa mdhambi tangia mwanzo.
tangia mwanzo, tangia mwanzo.
Kwa hivyo shetani aliweza kuzivunja zile sheria za Mungu. Kwa hivyo tunaona kazi ambayo Mungu amekuja kufanya ni kuweza kurudisha sheria zake ziweze kuwa kamilifu, kwa sababu tunajua sheria za Mungu ni tabia yake.
Ndivyo, ndio,
Ukisoma katika kitabu ni cha Warumi 7:12. Na mwalimu, tutaenda moja kwa moja hadi siku ya Jumapili ambaye ni adui ndiye aliyetenda hivi.
naam,
Na somo letu litakita katika kitabu ni cha Mathayo sura ni ya 13 aya ni ya 24 hadi 27, tuweze kuona je, ni yepi yanayojiri katika mfano huu.
naam.
Au kitabu ni cha Mathayo 13. Naam, kitabu ni cha Mathayo 13:24 hadi 27, nayo inasema, akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake, lakini watu walipolala akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa yakaonekana na magugu. Watumwa wa mwenye nyumba wakaenda wakamwambia, Bwana, hukupanda mbegu njema katika konde lako? Limepata wapi basi magugu? Mwalimu, sijui kama unaweza ukatudadavulia kinachojiri katika aya hizi.
Siwezi fanya hivyo kabla ya kusoma fungu la 20, 37.
Naam.
Nasema kwamba akasema akijibu, azipandaye zile mbegu njema ni mwana wa Mungu, ambaye kila mtu atakubali kwamba ni Yesu Kristo.
Naam. Naam.
Nasema ni kwamba ni mwana wa Mungu.
Naam.
Lile konde ni ulimwengu, zile mbegu njema ni wana wa ufalme, na yale magugu ni wana wa yule mwovu. Yule adui aliyepanda ni Ibilisi, mavuno ni mwisho wa dunia, na wale wavunaji ni malaika.
Na mwalimu, kuna kitu ambacho nimeweza kupata. Walipokuwa wamelala, adui akaja akapanda.
Walipokuwa wamelala.
Kwa hivyo ni wakati watu wamelala, adui huja na kupanda magugu.
Ndio hivyo. Ndivyo.
Ndiposa ukisoma katika kitabu ni cha Wathesalonike wa kwanza 5 kushuka chini, tunaambiwa tusije tukalala, tuweze kuwa macho.
Yeah.
Mwalimu, sijui kama utatusomea Wathesalonike wa kwanza 5:7 ili tuweze kuona je, kuna umuhimu gani kutolala.
Wangapi? Wathesalonike wa
Wathesalonike wa kwanza 5:7.
5:7 inasema kwamba maana walalao usingizi hulala usiku, pia na wale wao hulewa usiku.
Naam. 8.
Na nasema kwamba lakini sisi tulio wa mchana tuwe na kiasi, hali tukijivika kifuani imani na upendo, na chapeo yetu iwe tumaini la wokovu.
Rudi 6.
Sita nasema kwamba basi tusilale usingizi kama wengine, bali tukeshe na kuwa na kiasi.
Mwalimu, tumeambiwa tukeshe na kuwa na kiasi, kwa sababu tukilala adui yuko macho, atakuja apande magugu.
Na kuwa na kiasi. Adui hata yuko macho hata
Tumeona hili ni jambo ambalo amekuwa akilifanya kutoka mwanzo, kutoka kitambo.
kutoka mwanzo, kutoka mwanzo.
Kwa hivyo ana uzoefu wa kufanya kazi hii.
Ndio, naam.
Na mwalimu, sijui kama utasoma 28 ya Mathayo hadi 30 tuweze kuona ni kipi kinajiri pale.
28.
Anasema kwamba akawaambia, adui ndiye aliyetenda hivi. Watumwa wakamwambia, basi wataka twende tuyakusanye? Akasema, la, msije mkakusanya magugu na kuzing'oa ngano pamoja nao. Viacheni vyote vikae hata wakati wa mavuno, na wakati wa mavuno nitawaambia wavunao, yakusanyeni kwanza magugu, muyafunge matita matita, mkayachome, bali ngano ikusanyeni ghalani mwangu.
Mwalimu, ni kipi kinajiri katika aya hizi ambazo tumesoma?
Aya 28 imesema kwamba akawaambia, adui ndiye alitenda hivi. Adui amefanya hivi. Kwa hiyo ni kusema kwamba najua mnaweza kuwa mnadhani kwamba nilikuwa na ushirika katika haya, lakini nawaambia kwamba mimi sikuwa na ushirika, ni adui aliyefanya haya.
Ushirika katika haya. Naam. Naam.
Sasa ni ina kama ni kana kwamba wameelewa.
Naam.
Sawa, tunaelewa kwamba wewe haukuwa na ushirika. Sasa unapotuambia kwamba ni adui, je, nataka twende tung'oe haya magugu yote
Ama inakuwa kuwa vipi?
ama inakuwaje? Jambo Yesu, swali ambalo I mean, jibu ambalo linakuja hapo ama ni jibu la kushtua.
Naam.
Kushtua namaanisha kwamba ni jambo ambalo hatulitarajii.
Naam.
Tunatarajia Yesu aseme kwamba sawa, endeni na mng'oe magugu yote.
Naam.
Lakini jambo hili ni jambo ambalo labda hata sisi kama Wakristo tungeweza kulizingatia kwamba Mungu hata kama tunaona kwa kuona kwetu tunaona kwamba ni Mungu
Leta maovu.
ameachilia, ameleta si kuleta bali ameyaruhusu yaweze kumea pamoja.
Naam. Yaweze kumea pamoja.
Lakini jambo hili kwa Mungu ambaye ana hekima zake, ana mpango, na mpango wake ni kwamba haya magugu pamoja na ngano zimee pamoja.
Naam. Ngano safi. Naam.
Jambo ambalo actually hata mfano huu umelizingatia ni kwamba unapoenda kung'oa magugu wakati bado yangali machanga, unaweza kutatanisha kabla kati ya ngano na magugu.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo Yesu anasema kwamba ngojeni mpaka mavuno. Muda wa mavuno itakapofika, haitakuwa ngumu kutofautisha kati ya ngano na magugu. Na kwa kuongezea hayo ni kwamba unajua huu ni mfano ambao una manufaa ya kimafundisho kwetu.
Naam. Naam.
Mafundisho yetu kwetu ni kwamba tusiwe na uzoefu wa kubaini ama kutaka kubaini kati ya ngano na magugu.
Ngano na magugu.
Kwa hiyo sisi wote Mungu anataka kwamba tuendelee jinsi tulivyo bila kujudge, kwa Kiswahili sijui bila kuhukumu kabla ya actually hata Paulo anakuambia kwamba usihukumu kabla ya wakati.
Bila kuhukumu. Naam. Naam.
Na madhara ya kuhukumu kabla ya wakati ni kwamba haujui Mungu ana nia gani na mtu yeyote.
Naam.
Huyu naye mhukumu kwamba yeye ni mtenda dhambi, labda kesho ama kesho kutwa huenda Roho Mtakatifu akakutana naye akamshawishi na kubadili mienendo yake.
Naam.
Kwa hiyo jambo ambalo mimi kwangu tunalisoma kwamba kwa hii siku ya Jumapili ni kwamba tusiwe na uzoefu wa kutaka kubaini je, huyu ni ngano ama huyu ni magugu.
Magugu. Naam.
Hiyo kazi tumwachie Mungu, yeye ndiye anayeweza kuona hadi ndani ya roho ya mtu yeyote, na anajua kwamba hata kesho yake. Najua leo amefanya maovu, lakini kesho yake itakuwaje? Kwa hiyo tumwachie Mungu hiyo kazi ya kuhukumu.
Mwalimu, kwa hivyo ni kusema kwamba kuna watu ambao wana uzoefu labda makanisani wa kujaribu kuleta watu kuwaweka katika makundi kulingana na their own righteousness, kulingana na mtazamo wao wenyewe, si kulingana na vile Mungu ambavyo amekadiria.
Naam. Naam.
Wametumia viwango vyao kukadiria wema ama uovu wa watu fulani.
Naam. Naam. Naam.
Lakini kama vile ambavyo unasisitiza kazi ya Mungu tuweze kumwachia, kwa sababu tunajua sisi ni kanisa ambalo liko vitani, mwalimu, na ukiwa vitani hauna budi kupigana kila siku.
Na mara nyingi Naam. Na mara nyingi tunapohukumu, tunahukumu watu kwa kutenda dhambi tofauti na sisi.
Naam. Kwa hivyo ukisoma katika kitabu ni cha Wakorintho unaambiwa kwamba anayefikiria kwamba amesimama ajichunguze ili asije akaanguka.
Awe makini, asije kaanguka.
Na mwalimu, sijui tutaenda moja kwa moja hadi siku ya Jumatatu ambalo ni chimbuko la pambano duniani.
Na awe makini.
Mwalimu, chimbuko la pambano duniani. Ukisoma katika kitabu ni cha Mwanzo 1:31, kila kitu ambacho Mungu aliumba alisema kilikuwa chema sana.
Sambamba.
Tutasoma Mwanzo 1:31. Mungu akaona kila kitu alichokifanya na tazama ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa Asubuhi siku ya sita. Mwalimu, inakuwaje kuna uovu ili hali tunaona kwamba kila kitu ambacho Mungu alikifanya kilikuwa chema? Nataka tusome katika kitabu ni cha Mwanzo 3:1-7. Mwanzo 3:1-7.
Mwanzo 3.
Tuone je, ni kipi kinajiri katika aya hizi. Je, pambano hili lilianza vipi?
Naam.
Na mwalimu, sijui kama utasoma.
Anasema kwamba Mwanzo 3 anasema kwamba basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana wa Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya mti yeyote wa bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini tunaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiyale wala msiyaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. 6 nasema kwamba mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, na ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yale akala, akampa na mumewe, naye akala. Walipofumbuliwa macho wote wawili wakajijua kuwa uchi, wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu.
Mwalimu, hiyo imetosha.
Okay.
Mwalimu, tunaona shetani anamjia Hawa na kumuuliza eti. Mwalimu, unajua mtu akija kuambie eti, anajaribu kuleta shaka akilini mwako.
Anatia kutia shaka akilini mwako.
Anataka kukuchanganya, kukubabaisha tu kidogo.
Kusema kweli, hii ni jambo ambalo shetani ana uzoefu wake.
Naam.
Kila mahali unaona shetani anajitokeza, mahali popote anajitokeza, nia yake kuu imekuwa ni kwamba aweze kutia shaka na maneno ambayo Mungu ameyasema.
Naam. Shaka. Naam. Naam.
Na hiyo ndio ameweza kumakinika, sijui niseme kama kumakinika ama ameweza kutia hapo sana, kwa sababu Mungu anasema kwamba bila imani
Huwezi ukamfurahisha Mungu.
huwezi kumfurahisha Mungu.
Naam.
Kwa hiyo shetani aliposikia hivyo akasema, oh, basi kama bila imani huwezi mfurahisha Mungu, I'll make it my first priority kwamba yeyote nitakaye pitana naye nitalifanya iwe my number one mission to doubt God.
Kwa hivyo unataka awe na shaka.
Awe na shaka na Mungu.
Naam.
Kwa hiyo amekuja hapa kwa Adam anamuuliza ati Mungu alisemaje?
Na
Ni kutia shaka. Na jambo hilo hilo analifanya pia anapojaribu Yesu pale nyikani.
mwalimu, na tunaona kwamba anapoanza ananukuu kitu ambacho Mungu hakusema, kwa sababu alikuwa amepewa ruhusa ya kula matunda yote ila mti wa katikati, lakini anakuja na kusema Mungu amesema msile matunda yote.
Wakati.
Kwa hivyo tunaona kitu cha kwanza ambacho shetani anakuja, kile ambacho Mungu amesema, shetani anajaribu kukipindua.
Ana twist.
Unaona sasa, ukisoma 3 inasema lakini matunda okay, nyoka akamwambia mwanamke hakika hamtakufa.
Twist.
Kwa hivyo Mungu alisema hakika mtakufa.
Mtakufa.
Shetani anakanusha, anasema hakika hamtakufa.
Hamtakufa.
Kwa hivyo kama vile ambavyo tumekuwa tukisoma katika majuma ambayo yamepita, uhuru wa kuchagua. Shetani pale alipoleta hii hoja mwalimu, Hawa alikuwa na uhuru wa kuchagua amsikize Mungu ama amsikize shetani.
Shetani.
Kwa hivyo alikuwa na uhuru, alikuwa na pande mbili ambazo lazima angechagua moja.
Naam.
Lakini tunaona Hawa akimchagua nani?
Shetani.
Shetani. Mwalimu, sijui kama ukisoma kitabu ni cha Warumi 6:16, alafu vile vile nitasoma kitabu ni cha Yohana wa kwanza 2:15.
Warumi 6.
Warumi 6:16.
6:16 nasema kwamba hamjui ya kuwa kwake yeye ambaye mnajitoa nafsi zenu kuwa watumwa wake katika kumtii, mmekuwa watumwa wake yule mnayemtii, kwamba ni utumishi wa dhambi uletao mauti, au kwamba ni utumishi wa utii uletao haki.
Naam. Naam, na ukisoma katika waraka wa kwanza wa Yohana 2:15 inasema msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. 16, maana kila Kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Kwa hivyo tunaona Hawa akifanya uamuzi wake na tunaona sheria ya Mungu pale inavunjwa. Mwalimu, tano, kuna kitu ambacho kimejitokeza pale, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya.
Na maovu.
Kwa hivyo ni kana kwamba shetani anajaribu kusema Mungu ni mwongo, na vile vile anajaribu kusema kwamba kuna kitu ambacho Mungu anawaficha.
Aliwaficha, Mungu aliwaficha mambo fulani.
Kwa hivyo anataka waweze kukifichua. Mwalimu, na anasema mtakuwa kama Mungu, ile ya small m.
Yeah.
Kwa hivyo tunaona shetani anachojaribu kusema ni kwamba hatutaki sheria ya Mungu kutuelezea ni kipi chema na ni kipi si chema. Unaweza ukatumia mawazo yako mwenyewe kujua ni kipi chema na kipi kiovu. Kwa hivyo sheria ya Mungu iweke kando, na tunajua hivi ndivyo shetani alivyo wadanganya pia kule mbinguni, ambayo tutarejelea katika siku ambayo inafuata.
Wadanganya Adamu.
Ukisoma katika kitabu ni cha Ufunuo 12:7-9. 12:7-9.
Ufunuo 12
Naam.
nasema kwamba kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka.
Naam.
Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Nao hawakushinda wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. 9 nasema kwamba yule joka akatupwa, yule mkuu nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hapa chini, hapa nchi, hata nchi na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
Mwalimu, kwa hivyo tunaona vita viko wapi?
Mbinguni,
Mbinguni. Lakini shetani anatupwa wapi?
duniani.
Duniani. Alafu ukisoma tunaona ole wa dunia kwa sababu shetani ameshuka na yuko na ghadhabu na anajua muda wake ni mchache.
Ameshuka mchache.
Kwa hivyo anajaribu kutafuta watu wale ambao wataweza kuweka katika kambi lake. Kwa hivyo shetani alitupwa katika ulimwengu huu akiwa na ghadhabu, na tunajua sababu yeye kufurushwa mbinguni ni kwa sababu aliweza kuasi sheria za Mungu.
Naam. Naam. Aliasi. Naam.
Tutaenda moja kwa moja hadi siku ni ya Jumanne ambalo ni chimbuko la pambano mbinguni. Mwalimu, sijui kama utasoma Ezekieli 12, Ezekieli 28:12.
Yeah. Acha tunisome. Acha naweza 11. Tena neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, umfanyie maombolezo mfalme wa Tiro, umwambie, Bwana Mungu asema hivi, wewe wakitia muhuri kipimo, umejaa hekima na ukamilifu wa uzuri.
Kwa hivyo shetani alipoumbwa akiwa Lucifer alikuwa na nini? Ukamilifu,
Ukamilifu na ukamilifu wa uzuri.
ukamilifu wa uzuri.
Naam.
Kwa hivyo shetani kiburi kilimuingia baada ya kuona kwamba alikuwa na ukamilifu fulani.
Naam.
Kiburi kilipoingia, dhambi ikawa imepatikana ndani yake.
Naam. Ndani yake.
Na tunajua shetani aliweza kuchuuza uongo mbinguni. Alipochuuza uongo mbinguni, tunajua alikokota theluthi ya malaika pamoja na yeye katika pambano hili, wakaweza kuanguka pamoja.
Naam. Naam.
Na vile vile ukisoma katika kitabu ni cha Isaya 14:12 tunaona vile ambavyo shetani aliweza kutamani kiti cha Mungu mbinguni. Alitaka aweze kuinuka zaidi ya Mungu, alitaka nafasi ya Mungu mbinguni.
Naam. Naam.
Na ukisoma Ezekieli 28 tunaona kwamba shetani alikuwa ni kerubi. Kweli alikuwa mmoja wale kerubi wawili.
Ni kweli. Ni kweli. Ambao walikuwa wanalinda amri 10 za Mungu.
Mwalimu, katika ukiingia patakatifu patakatifu kulikuwa na sanduku la agano ambalo ndani yake kulikuwa na zile sheria 10 za Mungu.
Naam. Naam.
Ukipanda juu ya hapo kulikuwa na kiti cha rehema ambacho ilikuwa inaonyesha uwepo wa Mungu ama the throne of God.
Naam. Naam.
Alafu juu ya the throne of God ama kulikuwa na malaika wawili wale makerubi ambao walikuwa wamefunika.
Malaika. Naam.
Kwa hivyo shetani alikuwa amezifunika zile sheria za Mungu, lakini alizivunja sheria za Mungu.
Mmoja wao. Naam.
Na kama vile ambavyo tumeona katika chimbuko la pambano duniani, alikuja na kusema eti Mungu amesema sheria zake ni hizi. Kwa hivyo shetani alikuja na ajenda kwamba sheria za Mungu zinakandamiza. Kwa hivyo tunafaa kuwa viumbe huru, hatupasi kuwa na sheria ambayo inatuambia cha kufanya.
Naam.
Tunaweza kutumia akili zetu kujua ni kipi chema na ni kipi si chema.
Akili zetu. Mbovu.
Kwa hivyo tunaona baada ya haya yote kunakuwa ni dhambi imepatikana, na nafasi ilipokosekana mbinguni anafurushwa.
Naam.
Mwalimu, sijui ulijifunza nini?
Jambo ambalo ningeweza kuongezea ni kwamba na kitabu ambacho tulisoma kwa waraka wa Yohana wa kwanza 3, actually inazingatia mambo ambayo tumeyasoma katika Ezekieli kwamba Yesu amedhihirishwa kuja kupigana ama ilikuwa nasema nini?
Naam. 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 Kuzivunja
Kuzivunja kazi hizi ambazo zimeweza kutajwa katika kitabu cha Ezekieli 28.
za mwovu.
Kwa hiyo kama hujasoma kitabu hichi cha Ezekieli 28, soma hicho kitabu cha Ezekieli 28, kisha enda kwa waraka wa kwanza wa Yohana usome kwa mambo haya ambayo yamezungumziwa katika Ezekieli, ndiyo haya mambo ambayo Yesu alidhihirishwa aje kuvunja kazi hizo ambazo shetani alikuwa ameweza mbinguni.
Naam.
Na kama ulivyosema ni kwamba jambo ambalo la kwanza ambalo lilikuwa tatanishi katika vita hivi ni kwamba amri za Mungu. Amri za Mungu tunaona kwamba Yesu alivyokuja, actually he magnified them, for lack of a better word.
Naam.
Aliweza kuzi magnify.
Aliziinua.
Shetani alisema kwamba hizi hata hazifai.
Naam.
Lakini cross, msalaba unatuambia kwamba sheria za Mungu ni za haki.
Msalaba. Naam.
Ni za haki na wala haziwezi kuondolewa. Zingeweza kuondolewa, Yesu asingekufa.
Naam.
Yeah. Kwa hiyo ni kwamba Yesu amekuja kudhihirisha kwamba kwa kweli Mungu ni wa haki, na hii haki pia foundation yake ni amri za Mungu ambazo haziwezi kuondolewa. Tunapoona kwamba shetani anapokuja kujaribu Yesu, tunaelewa kwamba Yesu ni Mungu, ila kwa wakati huu Yesu alipokuja duniani aliweza kuacha uungu wake mbinguni, aliweza kuvua huo uungu wake, hakuacha kuenda, hakuendelea, hakuacha kuwa Mungu, alikuwa ni Mungu lakini akifanyika binadamu mwenye angeweza kukuwa na njaa.
Naam. Naam. Acha uungu. Alivua uungu wake. Naam. Naam. Naam.
Unajua Mungu hawezi kuwa na njaa.
Naam.
Lakini tunapoona kwamba shetani anapokuja kwa Yesu, Yesu amekuwa akijikana kwa muda wa siku 40.
Siku 40. Naam.
Yesu ana njaa, ana njaa. Kwa hiyo ukisema kwamba ni Mungu, Mungu hawezi kuwa na njaa, Mungu hawezi choka. At the same time, you can't tempt God with bread. I hope imetoka vizuri kwa Kizungu. Ukisema ni Mungu, basi huwezi kumjaribu Mungu na mkate. Lakini ukisema kwamba ni Mungu ndio, lakini aliyekuja kwa mfano wa binadamu, inaleta uzito fulani kwamba Shetani anajaribu Yesu ambaye amefanyika binadamu, amefanyika mwili, lakini bado shetani hakuweza kushinda.
Amefanyika mwili. Naam. Naam.
Kwa hiyo hiyo ni kumaanisha kwamba, na actually ilikuwa ni jambo la it was on purpose that the devil comes to Jesus at the 40th day. Kwa sababu tunaamini kwamba alikuwa ana fast. Kwa hiyo jambo ambalo lesoni ambayo iko hapa ni kuu mno kwa kutuambia kwamba binadamu yeyote ambaye amekuwa akijikana for 40 days, amko na njaa, njaa, hujakula kitu siku 40.
Naam.
Huyo binadamu ambaye ni mdhaifu, ambaye hajakula chakula, akimtegemea Mungu anaweza kushinda vita dhidi ya shetani ambaye ni Ibilisi.
Anaweza kushinda.
Hilo kwangu ni jambo la muhimu kwamba that even at your weakest, let me translate to English at this moment.
Naam.
Even at your weakest, if you have a connection with Jesus Christ or with the Holy Spirit or with God, the devil has absolutely no power over you.
Naam. Mwalimu, kwa hivyo tunaona alichoshindwa Adamu wa kwanza, Adamu wa pili anakuja kukishinda.
Naam. Aliweza kukishinda.
Naam,
Ambacho jambo la muhimu sana ambalo nasema kwamba ni appetite.
naam.
Naam.
Kwa hivyo na tunaona ni appetite. Kwa hivyo anakuja na chakula, anamwambia iwapo wewe ni mwana wa Mungu, badilisha jiwe hili ama mawe haya yawe mkate ule.
Badilisha mawe haya yawe mkate uyale.
Lakini mwalimu, kuna kitu ambacho kinachanganya kidogo. Kumbuka Yesu alikuwa ametoka kubatizwa.
Naam.
Sauti ilikuwa imetoka mbinguni imesema kwamba wewe ni mwana wangu mpendwa ninayependezwa na yeye.
Ikisema kwamba huyu ni mwana wangu mpendwa. Naam.
Alafu shetani anakuja kujaribu kutia shaka, je, wewe ni mwana wa Mungu?
Naam.
Anamwambia iwapo wewe,
Anaambia Yesu kwamba mimi nilisikia Mungu akisema kwamba wewe ni mwana wake.
je, wewe.
Sina haja nayo.
Naam.
Nataka kujua ni kwamba wewe unaamini, je, unaamini kwamba wewe ni mwana wa Mungu? Na kama unaamini hivyo, Basi fanya hivi.
Fanya hivi. Mwalimu, unajua tumeona.
Kwa hiyo jambo ambalo nataka kulizingatia ni kwamba
Naam.
let us not diminish the temptation of Jesus Christ.
Naam. Naam.
It is so great to the point where sijui ni yake aje ndio tuweze kuona hoja. Hoja ni kwamba the temptation of Jesus Christ is so, for lack of a better word, it's so deep.
Kuna watu wanachukulia. Naam.
It goes deeper than we can imagine.
Naam.
Kwamba jaribu hili ni jaribu ambalo lina uzito sana zaidi ya tunavyoelewa.
Naam. Naam. Naam.
Uzito zaidi kwamba the plan of salvation hinged on this.
Naam. Naam.
Sijui ningeweza kuzungumza Kiswahili, Kizungu ningeweza kuliweka vizuri, lakini naamini kwamba tumeweza kupata hiyo hoja kwamba jambo hili ambalo shetani anakuja kumjaribu Yesu ni kwamba ingekuwa ni binadamu yeyote ambaye hamtegemei Mungu angeanguka.
Naam.
Kwa hiyo kama nilivyosema ni kwamba Yesu amekuwa akifast for 40 days. Ilikuwa ni rahisi sana kwake kwa ajili ya kona njaa, ilikuwa ni rahisi sana kwake kubadilisha mawe ili ayaweze kuyala. Kwa hiyo jambo ambalo naweza kulisema ni kwamba tukisoma Matthew chapter 4 tusiweze kupitia tu kwa haraka tu ukisema, oh, Yesu alijaribiwa akashinda, kuichukulia kama kisa cha kingine.
Naam. Kuichukulia kama kisa kingine. Kwa hivyo kama
Tunaweza kuzingatia zaidi kwamba kuna mafundisho ambayo tunaweza tuyatoa katika majaribu ya Yesu.
na mwalimu, jaribio la pili anampeleka mahali fulani, anamwambia ruka, malaika
Watakushika.
watakushika. Lakini Mungu anamjibu kwa usimjaribu.
Usimjaribu Mungu wako.
Kumbuka katika jaribio la kwanza Mungu alinukuu Kumbukumbu la Torati.
Naam.
Shetani akaona, aha, umeleta maandiko.
Naam. Twende kwa maandiko.
Shetani naye akaanza kutumia maandiko.
Naam.
Shetani naye analeta Zaburi 91:11 kumjibu Yesu.
Naam. Naam.
Lakini tunaona Yesu anamshinda kwa imeandikwa.
Naam.
Shetani tu alileta akachanganya changanya hivi kujaribu kumbabaisha Yesu.
Aka twist kidogo. Naam.
Lakini Yesu alikuwa amekita katika maandiko.
Naam.
Ndiposa tunaambiwa yule ambaye amekita mizizi katika maandiko na maandiko haya yamemuhuisha upya, ataweza kumshinda shetani iwapo atazitegemea nguvu za Mungu, kama vile ambavyo Yesu alizitegemea nguvu za Mungu.
Ataweza. Naam. Kumshinda. Naam. Za Mungu. Naam. Naam. Naam.
Jaribio la tatu, mwalimu anampeleka kwenye mlima, anamwambia dunia hii unaiona, ukinisujudia nitakupa.
Nitakupa yote ukinisujudu.
Na najua ile hoja ambayo ulikuwa unajaribu kusema kwamba Adamu aliweza kuipatiana kwa sababu Mungu alimkabidhi akamwambia awe na dominion kwa ulimwengu, lakini alipokubali shetani kumjaribu, alikuwa sasa ni kana kwamba shetani ni bwana wake.
Naam. Naam. Ndiye sasa bwana wake.
Lakini tunajua Mungu alikuja kuzivunja njia hizi, na tunaona hata katika mchakato mzima kisa cha ukombozi, Adamu anapoanguka kuna mnyama aliyepoteza uhai ambayo ilikuwa inaashiria kuja kwa Yesu Kristo ambaye angekufa msalabani, kwa sababu tunajua pasipo umwagikaji wa damu hakuna ondoleo la dhambi.
Naam. Hakuna ondoleo la dhambi.
Kwa hivyo tunaona pia Yesu akijaribu kushinda. Mwalimu, kuna watu wanasema favor cannot be a measure of God love because even the devil gives or promises riches to those who worship him.
Promises that. Naam. Naam.
Kwa sababu kuna watu ambao wanafikiria kwamba mtu akiwa ni kana kwamba ana mali, hiyo sasa ndio uwepo wa Mungu uko pale.
Ana mali. Naam.
Lakini shetani pia yeye anajua kupatiana mali kwa wale ambao wanamtii.
Wanamtii. Naam.
Mwalimu, kuna lesoni ambayo tulisoma kwamba waovu wanaonekana ni kana kwamba wananawiri, lakini mtunga Zaburi alipoingia patakatifu aliweza kuona mwisho wao na akaacha kujisumbua. Unajua mwalimu, unaweza jisumbua, mbona wale ambao wanamwamini Mungu ni kana kwamba wanaumia.
Naam.
Tuliweza pia kuona nyuma ya pazia kisa cha Ayubu, hakujua yaliyokuwa yanajiri mpaka pale alipofunguliwa macho ya kiroho, ndiposa alikuja kuona kuna mengi ambayo siyajui katika mchakato mzima wa pambano kuu.
Naam. Naam. The sanctuary ama sanctuary ni Ni njia nyingine, ufunuo.
Ni ufunuo wa mchakato mzima wa kisa cha ukombozi, vile ambavyo unaweza kujidhihirisha, vile mdhambi anakombolewa na vile ambavyo dhambi itashindwa mwishoni.
Naam, naam, naam.
Kwa hivyo wale ambao wanamtumainia Bwana wanamtumainia Kristo wakijua kwamba dhambi mwishowe itashindwa. Mwalimu, tutaenda moja kwa moja hadi siku ni ya Alhamisi ambayo ni asili ya pambano la ulimwengu mzima. Mwalimu, Yohana 8:44 na 45. Tunajua shetani alikuwa mwongo na ni baba wa uongo. Je, alianza lini kazi hii ya kudanganya mwalimu? Alianza vipi vipi?
Acha tusome, tupate uhondo.
Naam.
Nasema kwamba ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mupendazo kuzitenda.
Naam.
Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo, husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa uongo huo.
Mwalimu, shetani ni baba wa uongo na amekuwa muuaji.
Naam. Na alianza tangu mwanzo, tangu mwanzo.
Na mwalimu, tunaona mpango wa shetani tangu mwanzo umekuwa kujaribu kuwafanya viumbe waamini kwamba Mungu hakuwa mwenye haki na mwenye upendo na kwamba sheria yake ilikuwa ni yenye kukandamiza na kuwadhuru. Si ajabu Yesu anamrejelea shetani kama mwongo na baba wa uongo. Kinyume chake, Yesu alikuja kuishuhudia kweli na kupinga hoja na kupinga moja kwa moja uongo na uzushi wa shetani, akishinda na hatimaye kumharibu shetani na nguvu zake.
Kuna jambo ambalo nimeweza kulizungumzia kwa lugha ya Kimombo, labda ningesema ni kusema kwamba the devil has accused God of being selfish, but Jesus has demonstrated God to be love.
Naam. Naam.
So wewe ni jambo lipi between an accusation and a demonstration? Ni jambo gani ambalo wewe lina mvuto mzito zaidi kwako? Je, ni accusation ambayo shetani ameweza ku accuse Yesu Mungu kuwa yeye hapendi viumbe vyake, ama ni demonstration ambayo Yesu msalabani ameweza kudhihirisha kwamba Mungu anatupenda? Hilo ni jambo ambalo wewe mwenyewe utaweza kukaa uliwaze na upate jibu wewe mwenyewe.
Kwa hivyo unasema shetani anasingizia kwamba Mungu ni mbinafsi na kusema kwamba yeye ndiye si mbinafsi, lakini tunaona msalabani Yesu aliweza kudhihirisha yeye ni nani, ni upendo kwa lugha nyingine.
Anazingizia kwamba Mungu ni selfish, mbinafsi, kudhihirisha kwamba yeye ni upendo. Naam.
Tunajua tungali wa dhambi, yeye alitupenda hata kutufia msalabani. Kwa hivyo uamuzi ni wetu kama vile ambavyo umesema. Je, unavutiwa na kipi? Je, unavutiwa na mtu ambaye kidogo anajaribu kuharibu tabia ya mwingine ama yule ambaye anadhihirisha kile ambacho anasema? Shetani yeye ako na lawama tu. Je, utafuata lawama ama utafuata kujidhihirisha huku? Tumefikia tamati mwa uchambuzi wa lesoni juma hili. Natumai mnazidi kubarikiwa. Mwalimu, sijui kama utatutamatishia kwa ombi.
Tuombe. Tunakushukuru sana Mungu kwa ajili ya uwepo wako ambao umeweza kutuongoza kwa ajili ya somo hili ambapo tumeweza kujadiliana, na tunaomba kwamba mambo ambayo tumeweza kujadiliana Baba uweze kutusaidia, na zaidi ya yote uweze kutufunulia hata zaidi tuweze kuyaelewa zaidi, na zaidi ya yote pia tuweze kufanya maamuzi ambayo yanakupendeza wewe kwa ajili ya utukufu wako. Tunaomba kwamba utusamehe dhambi zetu, na yote ambayo ameweza kusikiza somo hili Baba uweze kuwa nayo, umbariki na umuongoze, sio leo tu bali hata milele. Tumeomba na kuamini katika jina la Yesu aliye Mungu na mwombezi wetu.
Amina.